Naitwa Murshid Hashim Ngeze, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Leo tulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji ambayo kikao cha kawaida ambapo tulikuwa na ajenda mbalimbali ya kujadili masuala ya kuimarisha ALAT kama kawaida yetu. Lakini kwanza nitoe salamu za mwaka mpya wa 2025 kwa viongozi wenzangu wa mamlaka ya serikali za mitaa. Hongereni sana, tushukuru Mwenyezi Mungu kuona tumeuingia mwaka salama, tumeuanza vizuri na tumeuanza vizuri kwa sababu halmashauri nyingi sasa tunapokea fedha za maendeleo. Lakini kikubwa zaidi ni kuanza kutolewa kwa mikopo ya 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa kweli hili ni jambo zuri sana, na mwezi Januari hii halmashauri nyingi zimeanza kutoa fedha hizi, na kwa usimamizi na mwongozo ambao ni tofauti na ule ambao tulikuwa tunatumia huko nyuma. Wito wangu kwa halmashauri wawe makini kwenye kutoa hizo fedha, kuchambua, wasipendelee, lakini pia na kusimamia hizo fedha kurejeshwa. Hii ndio jambo la msingi sana, kwa sababu hizi fedha zinaporudi tayari zinajenga tena kwa kopesha na wengine. Lakini lingine niwaambie watu ambao wote watakaosikia hii swala la 10% za vijana, watu wenye ulemavu na kina mama limekuwa ni kielelezo kizuri kwa nchi mbalimbali ambazo nimekwenda za Afrika kwenye makongamano mengi ambapo nilikuwa nikitoa jinsi tunavyofanya kazi kwenye serikali za mitaa, nikiwaambia jinsi tunavyowezesha wananchi wa huku kwenye serikali za mitaa. Hili jambo walikuwa wanalipokea vizuri sana, na ukizingatia hili ni jambo la malengo ya Millennium ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sera ya Tanzania ambayo tulionayo, na naamini katika nchi zetu za Afrika hamna ambayo wana sera hii ya kuwezesha vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nakubaliana na wale ambao wameshaanzisha hoja za kwamba tunawasahau kina baba na uso wazee na nini, lakini naamini serikali yetu ni sikivu, wataendelea kuchambua kuona ni jinsi gani wataendelea kupanua haya makundi. Lakini kwa hatua tulionayo sasa hivi ambayo serikali imetukubalia na mwongozo ulivyo ni 10% kwa vijana na kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wachukue mikopo. Nimekwenda Dar es Salaam pale kuna kikundi cha vijana wale watu wenye ulemavu zaidi ya 70 wamepata milioni 30, wananunua mabajaji, mwingine amepata fuso, mwingine amepata duka, kufungua duka la vifaa vya bajaji. Kwa hiyo hii ni swala ambalo wanainua vijana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo inabidi tuendelee kulienzi. Kwa hiyo mwaka huu wa 2025 limeanza tena kwenye serikali za mitaa ambao lilisimama tangu mwaka jana, lilikuwa limesimama ambapo Mheshimiwa Rais alisimamisha. Lakini lingine kwenye kamati yetu ya utendaji leo, hasa ajenda yetu kubwa ni maandalizi ya mkutano mkuu wa 39 utakaofanyika jijini Mwanza, ambapo mgeni wetu rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumejadili, tumeona, tumepishia bajeti, tumetafuta watu wa kushirikiana nao kwenye mkutano huo, na tumealika watu mbalimbali kutoka nje ya nchi. Kwa mfano Namibia, atakuwepo rais wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa wa Namibia pamoja na timu yake watu watano. Tumewalika Morocco, tumemka katibu mkuu wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Afrika, tumemwalika katibu wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Afrika Mashariki.
Kwa majina naitwa Mohamed Maje, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa ALAT Tanzania. Hii Jumuiya ya Tawala za Mitaa zina involve majiji yote, manispaa zote, halmashauri za wilaya na miji. Na kwa maana ya ALAT kitaifa, wajumbe ni wakurugenzi wote wa halmashauri zote za wilaya nchini, wenye viti, mamea wa halmashauri na manispaa zote, lakini pia waheshimiwa wabunge ambao wanakuwepo kila mkoa wanakuwa mwakilishi moja moja. Tunatarajia tumepewa na Mheshimiwa Rais kibali cha mkutano ambacho kitafanyika tarehe 17 hadi 21 Februari jijini Mwanza. Kwa hiyo jana na leo tulikuwa na kikao cha kamati tendaji cha ALAT Taifa, lakini sisi kama wataalamu tumeleta namna tulivyofanya maandalizi ya mkutano huo. Kwa hiyo wanachakata, kuna kuhoji kwa pamoja ili jambo hili tuweze kuandaa maandalizi kwa pamoja.
Tumekuwa na siku ya pili ya kikao cha kamati tendaji ya Taifa, na kiukweli kikao kilienda vizuri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Murshid Ngeze.
Na tumejadili mambo mbalimbali, lakini kikubwa ni maandalizi ya mkutano mkuu wa ALAT katika jiji la Mwanza. Maandalizi yanaenda vizuri, ni wahakikishie wajumbe, lakini pia tumejadili kuhusu mikopo ya 10% kwa akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Msisitizo wa ALAT ni kwamba mikopo hii ambayo sasa inaenda kuanza iende kwa walengwa ambao ni kada tulizozitaja za akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii itasaidia kutengeneza ajira kwa vijana, lakini itasaidia kuongeza mzunguko wa pesa au uchumi katika familia kupitia kina mama. Kwa hiyo wananchi wajipange, serikali au halmashauri zetu zimejipanga, na kama ALAT Taifa tunasisitiza kwamba kila halmashauri iweze kuwatendea haki wale ambao wanawaongoza. Kwa hiyo kikao kilikuwa kizuri sana, na mimi nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa namna ya kipekee pia tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kesho anaanza mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, na tumtakie kila laheri sana katika mkutano huo.
Jina langu ni Agi Maulid Kiaratu, mstahiki meya wa manispaa Singida na pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya ALAT Taifa. Kama tunavyojua, ALAT ni jumuiya ya serikali za mitaa na ni jumuiya ambayo inatambulika kisheria, na moja ya kazi ya jumuiya ni kukutana, kuungana, kujadiliana na hatimaye kuhakikisha kwamba serikali za mitaa zinafanya vizuri kwa nchi nzima. Lakini tumekwenda mbali, tumeingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ya serikali za mitaa, serikali za mitaa Afrika, na bado tumejihusisha na taasisi zingine za serikali za mitaa duniani. Na kwa kipindi hiki ALAT imefanya mambo makubwa. Kwanza imedumisha mashirikiano, lakini kupitia serikali za mitaa tumeweza kusimamia fedha zote za miradi zilizoletwa katika maeneo yetu, na miradi mingi imetendeka kwa ubora na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Sasa kikao hichi pamoja na mambo mengine kitakwenda kutathmini mafanikio ya ALAT, changamoto zilizopo, kuzijadili na kuzitafutia ufumbuzi.
Naitwa Jafari Juma Nyaigesha, mstahiki meya manispaa ya Ubungo, lakini mjumbe wa kamati tendaji ALAT Taifa. Kimsingi kwamba agenda zimejadiliwa nyingi. Moja ya kazi ambayo ALAT inasimamia ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu, ikiwemo ni ile ya utoaji wa mikopo ya 10% kwa maana ya mapato ya ndani 442. Hivyo basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukumbuke kwamba hiyo mikopo ilisimamishwa hapo mwanzo kuweka utaratibu mzuri, lakini sasa mikopo imerejeshwa na utaratibu mzuri umewekwa. Na ikumbuke wazi kabisa mikopo hii ni ya vijana. 442 inaitwa 4% vijana, 4% akina mama, 2% watu wenye ulemavu. Kwa sasa hivi walemavu anaweza akakopa peke yake. Zamani ilikuwa afika watano ndio wakope, anakopa peke yake. Na kwa sasa hivi kijana miaka imeongezwa kutoka miaka 18 mpaka miaka 35 hadi 40, wanaruhusiwa kukaa vikundi wakope. Ikumbuke wazi kabisa mikopo hii sio sadaka. Hii mikopo lazima urejeshe. Ndio maana sasa tunasema Mheshimiwa Rais ameirudisha katika utaratibu mzuri unaofaa kabisa, ambao huingia na mambo ya kisasa yoyote. Na anayekopa mkopo huu lazima awe na mradi wake, ahakikishe mradi mkopo anaupata unaenda kufanya mradi unaotakiwa. Hii mikopo ni ya msingi sana kwa uchumi wa watu ambao ni wali ya chini, wa kuwanyanyua katika vikundi mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Na narudia tena kusema ni mikopo ya 10%, na ALAT inasisitiza kwamba kila halmashauri kila mwezi kutenga 10% ya makusanyo yake ili iende kwenye mfuko wa kina mama, vijana na walemavu.